Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameandika hii kodi ambayo watu imewaumiza sana vichwa, wanajiuliza kwamba ni nani ambaye Juma Lokole ka maanisha watu wameweza kujua kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz, lakini kuna mtu ambaye katajwa kama Dada Mikogo, watu wameshindwa kumfahamu kwamba ni Zari au ni Aaliyah. Watu wako kwenye hawa watu wawili. Juma Lokole anasema Mungu wangu, uwi, kumbe wambea wenzangu zile wiki mbili za nyuma Dada Mikogo alikuwa kasusa kabisa na kumfungia vioo wahubani wake. Alikuwa hataki kabisa kumsikia wahubani wake. Baada ya wahubani wake kukasirika na kufikia hatua ya kutaka ardhi na mbingu zisigusane, ndipo Dada Mikogo akaona aku mnikome narudisha. Anasema kwamba mnikome najirudisha. Unaambiwa mpaka leo Dada Mikogo anataka kupasha kiporo alipotoka. Sasa mbaya zaidi, kila akituma njiwa apeleke salamu anakutana na majibu ya dada kutoka visiwani Zanzibar. Anasema nyie wambea, suni huu mbea mtausikia, watu watachambana humu siku si nyingi na mtandao utasimama kwa muda, maana watasuzana kwa ushahidi kabisa. Dada Mikogo roho yake ipo kule mwenyewe sema tu ndo hivyo, atafanyaje? Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema hii mbona ni ngumu jamani. Anasema kama haja ya vidonda, kama haja ya mwenye vidonda vya tumbo. Huyu akaja akasema nipe dawa basi, maana madonda ya tumbo yananitesa kweli kweli. Huyu akaja akasema kama utaweza kutumia kiini cha chai, kiini cha yai la kienyeji kimoja, chukua na asali vijiko viwili. Okay, hapa wameanza kupeana dawa za vidonda vya tumbo. By the way, wacha niwasomee, labda kuna mtu pia anasumbuka na vidonda vya tumbo. Anasema kama utaweza kutumia kiini cha yai la kienyeji kimoja, chukua na asali vijiko viwili, then changanya vizuri huo mchanganyiko. Chukua maziwa fresh glasi moja, mix kwenye huo mchanganyiko, tumia asubuhi kabla haujala chochote, tumia muda wa saa kwa muda wa siku 14. Kama vitaendelea kusumbua nitakueleza nyingine. Mungu akupe shufaa. Huyu akaja akasema kwamba na hii akili yangu jamani ya 2G sijaelewa hata kimoja. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema Juma, tunaomba hizi taarifa muanze kuziposti kuanzia tarehe 30. Sasa hivi jamani tuko busy kidogo na nchi. Anasema tunashindwa kuelewa hata kodi. Huyu akaja akasema kwamba kwenye hii dunia ogopa sana haya makabila, Mgogo na Makonde. Ni ving'ang'a hatari. Huyu akaja akasema hii nilisikia kuwa huyo dada Mikogo kabeba mimba nyingine. Anasema ndio maana dada visiwani kafuta mpaka Mrs Nasibu kwenye profile yake, kuwa bwana alimdanganya kuwa wameachana, kumbe bado wako pamoja. Huyu akaja akasema kweli? Huyu akaja akasema kwamba ni kweli, ila naye dada wa visiwani kazidi ngenga jamani. Huyu akaja akasema kwamba nakwambia kazidi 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 tena, acha ya mkute ya rangi rangi. Huyu akaja akasema kwamba nyie wa Tanzania akili zetu zipo. Haya bwana. Huyu akaja akasema kama hii story inamuhusu Zuchu na kuomba Zuchu please usichambane na yoyote, jipe respect. Na huyu mtu anayegombaniwa hakupi heshima hata kidogo, amekuzoea kwa vile akikukosea anakuomba msamaha na mambo yanakuwa kama kawaida. Zu, jiulize until when? Mwache I explore kwa vile hajipi heshima yeye mwenyewe. Look at Nandy, Paula vile wanapewa heshima. Why Zu? I wish ungekuwa my sister. Let it go and the life must go on. Please Zuchu, sikiliza sisi mashabiki zako. Please, please, please. Huyu akaja akasema wewe naye unatwanga maji kwenye kinu. Anasema kesho tu wenzako hao wanaanza kuwarushia vijembe. Huyu akaja akasema akitoka hapo anatunga nyimbo na akishikwa chuchu anakuja kutuchamba sisi kwa nyimbo pia. Huyu akaja akasema kwamba millions of her fan wanaomba angesikiliza ila kasharogwa, sio Zuchu akili zake zile. Huyu akaja akasema ndio mnachambwa vizuri sana. Mnajua, anasema mnajua, mnachambwa kwamba ndio mnachambwa uzuri, mnajua mnachambwa dinyie. Anasema safi sana, achaneni na maisha ya watu jamani, pambaneni na uchumi wa nchi. Do.
Huyu hapa kaja akasema, anasemaje huyo? Anasema huyu atakuwa ni Hamisa na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba unaoto kakojoe wewe. Kwa sababu kwamba Hamisa muache bwana, kashajipata, hapashagi viporo huyo. Huyo atakuwa ni Rita na Zuchu. Huyu akaja akasema hapana, sio Rita na Zuchu. Huyu atakuwa ni Zari na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema dada Mikogo vizazi dada wa visiwani, mpambano utakuwa live Instagram, hakikisha umelipia kingamuzi cha bando. Huyu akaja akasema basi kuna viraza hawajaelewa hii kodi nyepesi sana, okay? Ngoja niwafafanulie kidogo. Ukipata Zari la mentali ghafla ukapendwa na mdada kutoka visiwani Zanzibar anaitwa Amanda, ulale naye usiku mmoja, anakupa milioni 1, utakubali au utakataa? Au utaitupa almasi chooni? Yani utaacha hilo Zari. Anasema msipoelewa na hiyo basi wakupeleke Milembe. So huyu hapa amejaribu kueleza na anamaanisha kwamba ni Zari, Zuchu na Diamond Platnumz. Yani Zari la mentali, mtoto kutoka visiwani Zanzibar pamoja na Almasi ambaye ni Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba hapana bwana, muongo wewe, hapa ni Aaliyah na kwamba hapa ni Aaliyah, dada Amanda na Almasi. Anasema kwamba huyo Zari mtoe hapo. Yeye akasema sio Zari wala yeye hana kurudi. Kwamba yeye hana kurudi hivi. Unamjua Zari au? Kwa sababu kwamba Zari hanaga historia ya kurudia matapishi. Na hata kama ni Zari kweli, unafikiria Zuchu ndo ana ubavu wa kumzuia kupasha kiporo na Diamond? Wanakutana mara ngapi huko South Africa mjengoni kwa Zanzibar Ready? Yeye akasema mtoe kabisa Zari. Zari anaongea na Diamond Platnumz muda wote na hadi wanaonana nyumbani kwa Zanzibar Ready. So Zari angetaka kupasha kiporo angekuwa kapasha bila kutumia meseji kwa watu.